Wa habari, basi huyo sio ndugu yangu katika jamii ya Kitanzania. Maana nyinyi mnatufundisha maadili mema na mnayapeleka mbele kwenye jamii ya Watanzania wote, watu karibia milioni 60. Kwa namna moja ama nyingine, kwanza niombe msamaha kwa lolote lililotokea humu ndani kwetu leo. Niwaombe msamaha sana. Muungwana hawezi kutoa hivi, muungwana anatoa chini. Kwa hiyo niombe kwanza msamaha, lakini pili niwaambie tutafanya kazi na nyinyi Swahili Flix, na ndio maana tayari tupo katika mchakato wa kuchagua baadhi ya waandishi wa habari ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kama maambassador. Kwa namna moja ama nyingine, Swahili Flix inategemea kuzindua hii online ambayo iko nchi nyingi zilizoendelea. Tanzania tulikuwa bado kidogo. Sasa hivi ndo tumeingia kwa kishindo. Swahili Flix tunategemea kuizindua tarehe 31 Mlimani City, ambayo tumemwalika Will Smith kutoka Marekani, mwigizaji na mwanamuziki, na bahati nzuri amekubali na tunaongea naye mara kwa mara. Kwa hiyo Will Smith anakuja, lakini anakuja na yule mwanamke Genevieve ambaye anatokea wapi? Nigeria. Naye amekubali, naye anakuja Mlimani City. Lakini vile vile tutakuwa na Sauti Sol, nao wamekubali, nao wanakuja, lakini tutakuwa na wanamuziki wa ndani na baadhi ya mabendi ya ndani. Lakini tunataka tufanye uzinduzi ambao haujawahi kufanyika. Lakini vile vile tumetengeneza filamu mpya ambayo imetisha karibia masupestar wote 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 wamecheza filamu hiyo mpya ambayo tunategemea nayo kuizindua siku hiyo na kuwaonyesha Watanzania kitu kipya ni hiko. Kwa hiyo Swahili Flix ni mokozi wa msanii wa filamu kwa njia yoyote ile, maana dunia imebadilika. Tumetoka katika CD, umeshanielewa bana? Tunatoka katika flash tunaenda katika online. Na bahati nzuri hao watu tuliowapata ni wale ambao wana organization nzuri na wale NFS ya Marekani. Kwa maana hiyo kutakuwa kuna awards ambazo zinafanyika nje ya nchi. Tunapeleka wasanii watatu watatu watatu. Lakini vile vile msanii ambaye atakuwa anafanya vizuri kupitia Swahili Flix atakuwa anapewa aidha fedha taslimu au gari, umeshanielewa, au kiwanja. Maana maisha ni nyumba, tunaamini katika hilo. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba sanaa ya Tanzania inakuja kuinuka kivingine kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo niwaambie wasanii wenzangu, watu wa taaluma mbalimbali, Swahili Flix ni kubwa na ina kila njia ya kuifanya ifike katika kilele ambacho kinamuokoa msanii, lakini vile vile wasanii wanalipwa vizuri, kuhakikisha kwamba msanii pamoja na malipo yote haya baadaye aanze kuanza kulipa nini? Kodi. Maana tuko katika taifa ambalo linadai kodi, na kodi ndio maendeleo ya taifa letu.
Sawa, labda Steve, zinakujaga platform nyingi za kuuza, za kununua kazi zenu, na kila zikija kama hivi mnazipigia sera yenyewe campaign kubwa kwamba hizi ndo mkombozi na nini na nini, after a time mnazitema.
Ndio. Asante. Asante. Kwanza nikwambie tu, hii haijaja kama kuja tu. Hii imekuja ina mikataba mizuri. Kinachokuja wengine wanakujaga, unajua kwenye soko huria kuna wababaishaji, kuna mamba, kuna kuku, kuna nini, lakini hawa wamekuja wako hivi kwa maslahi ya kumfanya msanii wa Tanzania afike juu.
Mimi swali langu ni moja. Kwa maongezi niliyokuwa nasikia ndani, mlitetereka kwa sababu hamkujipanga kwa ajili ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, na sasa hivi imekuja hii ya Swahili Flix.
Swahili. Yes.
Inawezekana ikatokea mambo ya kibiashara yakatokea, labda wakafa wakapotea. Nyie mmejipanga vipi kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri, tusije tukarudi nyuma tena, imepotea hii na nyie mkapotea?
Labda nitaka nikuhakikishie hawa watu ni wamejipanga zaidi ya vile kujipanga ambavyo wewe unawaza. Kwa sababu Swahili Flix sio Tanzania peke yake. Ukienda Kenya ipo, ukienda Uganda ipo, lakini kampuni ya mtu watu hawa wamoja. Kwa hiyo nani yao ni kubwa, makao yao makuu ni Marekani. Umeshanielewa? Kwa hiyo hawajakurupuka kuja wapi? Tanzania. Na wameguga, wamehakikisha kabisa kwamba kuna wasanii wa Tanzania wana power, wana uwezo wa kuigiza, wana vipaji, lakini hawajapata kitu kinachoitwa connection.